Hapa ni katika mtaa wa National Housing kata Ngarenaro jijini Arusha, na ni nyumbani kwa bilionea Mathias Manga ambaye siku mbili zilizopita taarifa zake za kifo ziliwasili katika mkoa huu wa Arusha na alifariki kule Afrika ya Kusini. Na tumefika hapa kuzungumza na baadhi ya wananchi jinsi wanavyomkumbuka Mathias Manga. Wengi wameeleza mengi yale mema ambayo ameyatenda enzi za uhai wake. Amesaidia watu wengi hususan vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mathias ni mchimbaji mdogo wa madini hapa jijini Arusha, hasa maeneo ya kule Mererani. Lakini walichokizungumza zaidi wananchi hiki hapa.
Kwa majina yangu mimi naitwa William Molel, ni mzaliwa wa kijiji cha Manyire. Mathias ni mtu ambaye tumetoka naye kijiji kimoja. Nimemfahamu tokea tunavyokuwa na tokea anapoanza maisha yake ya utafutaji, ni mtu ambaye namfahamu, niko naye karibu. Sasa ninachozungumzia kuhusu Mathias tokea alivyokuja kuwa mfanyabiashara mjini Arusha. Kwa kweli Mathias ni mtu ambaye anapenda watu, anapenda kuwa na watu karibu. Mathias anapenda kushirikiana na watu. Ni mtu ambaye hachagui mtu mwenye uwezo au ambaye hana chochote. Na popote pale na Mathias,
Mfano wewe alikusaidia nini?
Mimi Mathias binafsi alinisaidia nilipopata matatizo ya ajali mwaka 2012. Mathias nilipata ajali mbaya sana ya gari, nikapelekwa hospitali ya Seliani. Baadaye hali yangu ikawa mbaya sana. Mathias alikuja kunicheki pale. Baada ya kuniona kwamba hali yangu ni mbaya, alinichukua na kunisafirisha kunipeleka Nairobi kwa ajili ya matibabu zaidi. Nilivyoenda kule, kwa kweli Mathias amekuwa na moyo zaidi ya kunisaidia kwenye matibabu. Gharama ya matibabu, baada ya mimi kuja kutibiwa, nilikuja kukuta gharama ya matibabu ilikuwa ni kubwa sana, milioni 80. Lakini Mathias hakukata tamaa, alipambana na mimi mpaka hadi nilivyopona. Nilivyokuwa nafanyia operation ya kichwa, yeye ndiye aliyesaini kama baba yangu wa kunizaa. Na baadaye hali yangu ilivyokuwa mbaya, nilivyohitajika sasa kutobolewa koo kwa ajili ya kuweza kupumua zaidi, Mathias alitafutwa saa 8 ya usiku hoteli aliyolala kwa ajili ya kuja kuweka sahihi kusai ili niweze kutobolewa. Alipatikana na akaja akasaini ili niweze kutobolewa koo kwa ajili ya kupata kuweza kupumua. Kwa hiyo kwa kweli Mathias ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye anajali watu, ni mtu ambaye ni mpenda watu. Tuna mengi sana ya kuzungumzia kuhusu Mathias. Mathias amewajali sana wananchi wa kijiji cha Manyire alikozaliwa. Aliwajali sana wananchi kwa kuwatengenezea barabara. Aliwajali sana wananchi kwa kujenga kanisa. Aliwajali sana wananchi kwa kujenga hata hospitali. Sasa hivi kijiji cha Manyire ina hospitali, ina kanisa, barabara ni nzuri. Pia hata kijiji cha Manyire imepata umeme kupitia Mathias. Mathias alishiriki matatizo nyingi sana mbalimbali, hasa hasa kama misiba. Hachagui kwamba msiba huu ni wa mtu mwenye uwezo au ambaye hana uwezo. Hakosekani kwenye misiba na kutoa michango. Kwa kweli Mungu amechukua kifaa ambacho kwa kweli ni kiungo kikubwa sana kwa wananchi. Sina mengi ya kuzungumza, ila kwa kweli mimi nimeumia sana. Nimeumia sana kwa kweli. Mathias amenisaidia mengi. Mathias sikuwa na undugu naye, yeye ni Mchaga, mimi ni Mwarusha. Mathias ni mtu ambaye tumekuwa naye karibu siku zote. Nimemheshimu siku zote, mimi nimemheshimu kama ndugu wa kuzaliwa. Mimi kwa upande wangu, ndani ya maisha yangu, hakuna ndugu aliyejali maisha yangu kama Mathias. Mathias alinijali zaidi ya ndugu. Wakati ananitibu Nairobi, tayari mimi ndugu zangu wanamfukuza mke wangu kwenye nyumba na kumwambia na ndugu zangu wanafukuza mke wangu kwenye nyumba Lakini Mathias alisema hata kama Wile leo atakufa, hakuna chochote chake kitakachochukuliwa. Yaani sijitambui. Yaani mpaka hapa sasa hivi mimi niliko, kusema la ukweli sijitambui. Hata chakula hichi ninachokula leo kwamba Mathias amefariki, naumia sana. Sijitambui kwamba maisha sasa yanaendaje. Yaani nikiwaza sana nakata tamaa.
Majina anaitwa Halima Juma, ninakaa kata Daraja Mbili. Mathias Manga, kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amepewa mimba na mfanyakazi wa Mathias Manga Mererani. Huyo mfanyakazi akawa anataka kumkataa. Kwamba alikuwa anataka kumkataa yule msichana, akamwambia kwanza sikutaki sijui na nini. Yule dada akaenda kumshtaki kwa Mathias Manga. Mathias Manga akasema hivi, ninataka umjengee huyu dada nyumba na kila kitu. Kwa kweli yule kijana alifanya hivyo, akamjengea nyumba na yule Mathias Manga akamkabidhi yule dada kiasi cha pesa milioni 10 ya mtaji. So hilo tu Mathias Manga kafanya. Mathias Manga ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya watu. Kwa mfano ukifanya kazi kwenye migodi yake, wengi tunawaona, lazima uwe na maendeleo. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anapenda maendeleo. Ni mtu wa watu, asiyejali ubaguzi wa rangi, ni mtu ambaye alikuwa anatakia watu mafanikio. Na ni vijana wengi wa pale Nduruma, wengi aliwachukua wanachimba migodi na nini. Wengi wamepata maendeleo kupitia Mathias Manga. Ni bosi ambaye hana roho ya kijicho. Ni bosi ambaye anapenda utu, ni mtu anayejali utu, ni mtu anayependa maendeleo ya watu. Ni tofauti. Kifo chake kimenigusa, kimeniumiza sana moyo. Kwa sababu ni Mathias Manga ni kioo cha jamii. Ni mtu ambaye alikuwa anajitoa.
Naitwa Isaya Doita, ni diwani wa kata hii ya Ngarenaro ambapo mahali upo msiba, lakini pia ni mwenyekiti wa parokia Roho Mtakatifu Ngarenaro hapo kanisani. Ni masikitiko makubwa sana kwetu sisi kama viongozi, kama wanajamii na kama wanakata kwa msiba mkubwa huu uliotupata wa ndugu yetu Mathias Manga ambaye ameshakuwa diwani wa kata ya Amanyere huko chini Arusha DC, lakini pia amekuwa ni mdau mkubwa sana wa maendeleo kwenye kata yetu, kwenye wilaya yetu na hata mkoa, hata kitaifa pia. Lakini pia amekuwa ni mfanyabiashara maarufu, ni mtu ambaye amekuwa anashirikiana na watu vizuri, alikuwa na upendo wa hali ya juu, hakubagua mtu kwa maana ya uwezo wake au imani yake. Amekuwa akishirikiana na wananchi wote hapa kwenye eneo hili la Ngarenaro na kwingine kote vizuri sana. Lakini pia kama nilivyosema kwamba mimi pia ni mwenyekiti wa parokia, ni muumini wetu tunasali naye kanisa Katoliki kwa Baba Father Babu. Ni mtu ambaye amekuwa ni mshirika mzuri sana kanisani, akishirikiana na viongozi wa dini na waumini wenzake kwenye shughuli mbalimbali kujenga kanisa. Hakuwa na makuu na mtu yote. Kwa hiyo msiba huu wa Mathias Manga umetokea, sisi binafsi kwa kweli umetuumiza sana, umetugusa. Ni msiba ambao kwa kweli umetushtua watu wengi, jamii kwa ujumla, majirani, viongozi wa serikali, lakini pia hata viongozi wa dini. Na hata leo jioni kuna ibada fupi hapa nyumbani kwa maana ya kumwombea. Lakini mnasema kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Yametokea haya, tunaendelea kumwombea ndugu yetu na kuyaishi yale mema yote ambayo akiyafanya. Lakini kubwa zaidi, upendo, ucheshi wake, ukaribu wake na watu, ushirikiano wake na watu, na alikuwa na moyo wa kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Ukimkimbilia hapa kwenye kata kwamba kuna changamoto, watoto yatima, watu wenye mahitaji, wagonjwa, walemavu, wote alikuwa anatoa msaada kwa haraka bila kusita. Kweli ni pigo kwetu sisi kama viongozi, ni pigo kwa wanajamii, ni pigo kwa serikali, lakini pia ni pigo kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni pigo kwa kanisa letu la Katoliki kwa Father Babu. Mungu ampokee na amsamehe dhambi zake zote aweze kufika peponi. Amina.
Naitwa Bwana Frenki Palanjo au kwa jina lingine naita Mwamba. Mimi namkumbuka Bwana Mathias Manga ni mtu ambaye namfahamu miaka mingi kidogo, toka mwaka 86. Ni mtu ambaye ni mwema kabisa, ndio sababu naona watu wako hapa wengi. Ni mtu ambaye mtu alikuwa anamueleza matatizo yake anayafanya mara moja bila hata kusita.
Kwa kweli ni mtu mwema kabisa, ndio sababu unaona watu wanachangamka hapa. Na kama unataka kuamini, njoo siku ambayo atakuja kuzikwa kule nyumbani kwao ambao hatujajua mpaka sasa hivi. Nafikiri utaona jinsi watu watakavyokuwa wengi, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye roho mzuri, ni mtu ambaye hana makuu, ni mtu ambaye kwa kweli anaye Mungu. Tujifunze kuiga tabia yake, maana tabia yake ni ya kiungu. Unajua mtu mwenye tabia ya kiungu ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, ni mtu mwenye huruma kwa kweli Mathias.